Nataka mwanangu.
Nini? Kwani una matatizo gani?
Nimelala kila nikilala namwaza mwanangu. Kwa hiyo nataka mwanangu arudi.
Na usiku mwanao mimi naenda kumtolea wapi? Ah, hebu niache. Eti. Kwani usinitolee ushauri mwanao aende kwa shangazi yake?
Hata kama kwani mimi si mama yake? Nimemkumbuka mwanangu, nataka nikae naye mwenyewe.
Kwa hiyo umemkumbuka na maana unataka umemkumbuka saa 8 usiku na saa 8 hii usiku akafuata mwanao.
Ndiyo, si mwanangu.
Wewe mbona mkorofi namna hii?
Sasa mimi sina peke yangu.
Wewe mbona mkorofi namna hii? Ina maana unataka kuniambia wewe mchana wote kukumbuka kama una mtoto na mpaka umekumbuka usiku huo.
Nimekwambia hivi nataka mwanangu. Mimi nalala peke yangu. Nimemisi mwanangu, ni bora nilale na mwanangu.
Na huko anakosoma inakuwaje sasa? Ah, na yule mwenyewe aliyomfikia yule mtoto atajisikiaje?
Kwani huko hakuna shule? Atajisikiaje kwani mtoto wake si mtoto wangu?
Ni bana sikuelewi. Akaniona hapa ndio kwanza kutafuta sababu.
Wewe hata kama unaondoka lakini mimi namhitaji mwanangu. Nataka mwanangu arudi hapa.
Utajua mwenyewe.
Wanaume wengine sijui akoje sijui.
Shem za asubuhi.
Salama za mko?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Za hapo.
Sio mbaya.
Ah, Shem, mimi nashukuru kwenye ile issue ile. Matunda tayari amenitumia meseji hapa. Anasemaje, sikutegemea kama tutafikia huku mpaka kumpa mumeo namba yangu. Itoshe kusema samahani kwa kukukwaza. Asubuhi njema. Ikikupendeza tunaweza kuwa marafiki wa kawaida. Kaituma hiyo.
Dawa ishamuingia hiyo. Na sitoishia hapo.
Wena. Ena. Wewe alifungulia mlango bwana. Ena.
Nitaendelea kumtafuta kila namna atakoma. Oa.
Oa, njoo mtaani kwanza mara moja. Njoo kwanza mwanangu, wewe njoo tu.
Ah, eh.
Poa, dakika mbili natokea mwanangu. Bye.
Kaka, mbona kama una furaha sana leo, umempiga mwindi nini?
Ah, wapi nimpige mwindi. Sema ni zaidi ya kumpiga mwindi, nina furaha sana leo ndugu yangu.
Ehe.
Mimi nimetulia zangu nyumbani, mara SMS kocha, mi Salma nipigie.
Ah, wewe.
Kama utani ndugu yangu, nikampigia. Nimepiga, anambia, oh sijui leo mimi niko free, mama hayupo, kama unaweza, mimi nataka nije huko. Ndio hii hapa.
Ongea mwanangu, maana yule demu amekuchua kinoma.
Mwanangu amenichua kweli. Kanichua kinoma. Ila sema hiyo ndo sababu ilionifanya nije hapa.
Kivipi sasa?
Mimi nina shida mwanangu, nige mazingira pale, wewe una rafiki yako yule ana ghetto pale.
Ah, sawa. Ila sasa hapa mwanangu ilivyo, yule mshikaji sana ameniachia geto, lakini sasa mwenyewe ni jao kinoma, afu pale macho kuona sana, afu si unajua unaelewa mwenyewe demu mwenyewe mwanafunzi yule.
Sema nini? Sio kesi. Leo mimi Dodoma Lodge itanihusu. Nitaingia zangu pale, nitachukua room mapema, nachukua zangu safe, hakuna kutoka mtu hiyo.
Kaka, hebu acha mapepe basi. Yaani demu hata ulimtia mikononi unaenda kulipia loji ndo nini sasa?
Ah, mambo ya kumtia mikononi hayo mambo ya kizamani hao babu. Ah, tunaenda kidigitali, unaenda pale unalipia mapema, unaweka kila kitu sawa, unamsubiria mtoto anaingia pale. Wewe unataka mimi mpaka ni ya aje tuongozane pale? Ah, haiko hivyo. Kwanza ule mwanafunzi unamsubiri ndani unyama.
Sasa lazima fresh watu kisha tu hapo unaona nipigia Afrika unatoka na mpira.
Ah, hilo sijali. Hilo uhakika. Hat-trick.
Eh?
Kutoka ukiangalia piga hat-trick hizo mbili.
Nilizani vijana wa chips. Wewe unaita vijana wa chips dakika 2.
Sema nini? Mimi hapa sikuja na mimi nilikuja na wewe kwa sababu umeme ushakuzingua hapo. Leo unalala na njaa leo, unakula kupitia umeme.
Hamna, naweza nikauza hata flash hapo.
Una lolote wewe bwana wewe.
Shem za asubuhi. Shem za asubuhi.
Nzuri.
Bwana Kishada huyu nimemkuta.
Hayupo.
Lakini mbona amenipigia simu kama yuko nyumbani hapa?
Oya muongo wewe bwana, mimi nipo ndani, nifungulie mlango dada. Oya nifungulie mwanangu.
Hapa na kufuli hapo. Shem.
Ah. Amfunga kufuli? Kwa nini unanitafuta nini lakini wewe?
Shem. Mbona yaani mnachosha kichwa, shida ni nini?
Tatizo mpaka mwanangu afike hapa.
Sasa mwanao inahusiana nini na kunifungia mimi ndani? Kwa hiyo unataka kuniambia kunifungia ndani mwanao ndo atarudi?
Sasa nisikize bwana Shem. Haya ni mambo ya kukaa chini na kuyazungumza.
Mimi nakwambia wewe leo kazi unayo.
Sio hivi kufungia ndani. Yaani wala sio taswira mzuri hii.
Wewe endelea na jeuri zako hivyo hivyo.
Nimesema mpaka mtoto wangu arudi hapa nyumbani. Huyo ataozea huko kama jela.
Kwa nini unanitafuta nini lakini wewe? Mimi leo nikitoka kazi unayo nakwambia. Yaani bora usifungue hivyo hivyo. Dazi nifungulie mlango bwana.
Shem.
Subiri kwanza.
Hapana, hapana.
Subiri.
Hapana Sultani, hapana. Subiri kwanza, haya mambo ya kukaa chini na kuzungumza bwana.
Ngoja kwanza. Dula. Dazi.
Sultani, ngoja subiri.
Niache kwanza.
Sultani, huyu wewe msikie.
Sasa kwa nini anifungie?
Haya ni mambo ya kukaa chini na kuyazungumza.
Sasa hoja ya mtoto ndio mimi anifungie ndani.
Sasa mtoto wewe kama yupo au si yupo sehemu yupo, hebu mkabidhi tu, sio nafikia sehemu.
Tulishaongea kila kitu.
Sawa, ngoja kusubiri, wewe msubiri bwana. Kisha wewe nisikize wewe mimi nichokwambia, sawa? Shema, naomba viatu hapo ndani. Naomba viatu hapo ndani. Nipe viatu. Nipe viatu afu chochote, nipe viatu.
Huyu kuna anachokitafuta, mimi nakwambia.
Hapana.
Inakoenda kuna anachokitafuta na atakipata tu.
Kishada, wewe mwanamume. Umeelewa? Hebu kwa mwelewa, wewe bado kidogo. Tatizo kwa nini Kishada?
Huyu anazingua sana huyu.
Hamna tutoke kazini. Kishada. Tatizo ni nini? Mpaka nafikia sehemu nimeshikashika subira na nini eh?
Anazingua yule mwanamke bwana. Ah.
Usiku wa manane ananiamsha mimi, ananiambia anadai mwanawe. Na yeye ndio fika aliyosema mtoto wake akaenda akakaa kwa nani? Kwa wifi yake, kwa sababu hana uwezo wa kupata mtoto. Sasa unamuona?
Shem, ngoja, subiri Shem.
Si unamuona?
Subiri. Shida ni kuwa mpole kwanza.
Unatokaje bila kuniachia hela ya kula?
Si unamuona alivyokupana akili timamu? Kwa hiyo ulivyonifungia ndani ulitegemea hela kula unaipata pata vipi? Sasa sikupi hata 100.
Kishada. Kishada.
Wewe.
Kishada nataka nikufunga. Yaani Kishada nitakufunga. Kishada nakufunga.
Jeuri wewe una.
Subiri shemeji.
Toka zako.
Kuwa mpole. Ah, subiri shemeji.
Wewe, nakwambia wewe unachokitafuta utakipata.
Shemeji, please. Mimi nitamalizana naye. Huyu niachie mimi nitamalizana naye.
Tuondoke bwana Dazi.
Wewe nenda kapumzika. Huyu mimi nitamalizana naye.
Achana naye twende.
Wala usiwaze.
Hivi ndugu yangu sasa mbona sio mkweli sasa? Muda wote huu ndugu yangu.
Ila mwanangu si nishafika. Alafu kwani unatoka humu au unatoka kucheki game hapo?
Achana na hivyo vitu rafiki yangu. Sasa rafiki yangu mi na issue moja. Unajua bwana, mi kuna jambo ambalo linaniumiza kichwa kuhusiana na mke wako. Hivi kwa nini usingekwenda BAKWATA kwenda kushtaki ile jambo lako?
Sasa ndugu yangu, mimi nakwenda kumshtaki nani BAKWATA?
Ina maana ndugu yangu unafikiri kwamba wewe unaweza kumpata mkeo hivi hivi? Sasa sikiliza. Sawa? Yaani wewe ndio uliyeoa. Wewe ndio umemchukua yule mwanamke, umemtolea mahari. Eh? Alafu yani ionekane kwamba kweli yule mwanamke mzazi wake hajui alipo kweli? Inawezekanaje hilo swala hilo? Yaani wewe umeshatoa mahari, ilitakiwa yeye mzazi ndo ahangaike kumtafuta mtoto wake, sio wewe.
Ila ndugu yangu naona kama una kunitengenezea uhasama na yule mzee. Unajua mimi naishi naye vizuri sana.
Ila kama unaona kama mimi ushauri wangu wewe nitakupotosha, kama utaona kwamba unatafutia tatizo basi sawa, uendelea hivyo hivyo ndugu yangu. Unaweza ukampata mkeo.
Sasa mimi nimekuelewa. Lakini mzee mimi vile amenicheki. Kwa hiyo inabidi nionane naye. Sasa huo muda ambao mimi nitakaoonana naye, nitamsikiliza na hoja gani?
Ndio.
Na kama hiyo hoja hii hatozungumzia, mimi nitashindilia kabisa ili nifuate ushauri wako.
Ni sahihi, swala lako ni sahihi, lakini kama litakusaidia basi haina shida. Basi mimi ndugu yangu, mimi naomba kwanza uniwaishe kwanza kazini, maana nimechelewa. Nimechelewa sana.
Bwana, pole pole kwa kuchelewa.
Ila nipitishe kwanza supermarket mara moja. Supermarket mara moja.
Mwanangu, unakwenda kununua ice cream au?
Wewe ndugu yangu, ice cream ya nini ndugu yangu? Mimi nimekuwa mtoto. Unanichukuliaje ndugu yangu? Mimi ni mtoto.
Poa mwanangu.
Au fanya jambo unajua umenichelewesha kazini.
Haina noma mwanangu.
Nakuja.
Samahani kaka, vipi nimekuletea taulo na shuka?
Ndio umeniletea.
Salma, naona unazidi kunawiri mwenyewe. Unapendeza mtoto wa watu.
Asante.
Ah, nimekuja kukusikiliza. Niambie, una issue gani?
Mimi nimekuita hapa nina shida na hela
Hela shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Sawa. 15,000 sio shida sana. Ila kuna nyakati nakushangaa sana, yani jinsi ambavyo unanikwepa, unanizungusha. Lakini laiti ungeingia moyoni mwangu ungejua mengi ambayo nimeyapanga kuhusu wewe ni zaidi ya 15,000. Mimi 15,000 nakupa, lakini unapunguza kunizungusha, unanisumbua sana.
Shida yako una haraka sana. Mimi nimekwambia mimi bado nasoma. Subiri nimalize masomo, utanipata tu.
Haya, sawa. Hiyo 20,000, hiyo 5,000 tabaki nayo. Wewe unaonaje?
Asante.
Ah?
Nakupenda.
Acha. Mwah. Nakupenda pia.
Ila sasa hivi kuna sehemu naenda, kuna kitu naenda kukimalizia. Ukimaliza tu nitakucheki.
Au sio? Hamna shida, mimi wajibu wangu nishautimiza kama mwanaume, hapo mbaki wewe tu.
Poa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hello.
Samahani kakaangu kwa usumbufu. Kazini kwetu tuna huduma ya zana, kama utahitaji nikupatie.
Hivi mwataka kuniambia humu ndani kila chumba unapitia kuwaulizia masuala ya zana?
Samahani kakaangu kwa usumbufu, ni huduma tu kwa wateja.
Huduma kwa wateja nyinyi mmekuwa kampuni ya mawasiliano mpaka useme huduma kwa wateja? Mbona mnakuwa wasumbufu namna hii?
Samahani sana kama
Samahani ya kazi gani? Samahani ya kazi gani? Yaani mimi mara ya kwanza shuka, mara ya pili zana. Haya sasa hivi utakuja tena unahitaji tena sio zana tena. Tuheshimiane bwana. Hebu toka kwanza hapa.
sawa.
Ku vipi huyu? Ah, ndio cha mwenyewe. Ah. Zana zana zana. Alafu uje kuleta tena kwato zako hapa. Kwani na dada wengine.
Sasa unajua mimi kuna kitu bado naishi.
Waweza mimi kushangaza nini wewe?
Hamna, unajua.
Eh.
Sasa wewe mwisho wa siku picha yako nataka kuja kuishawishaji.
Ah, Kishada bwana, acha utoto.
Eh?
Sasa nikwambie kitu Kishada.
Eh.
Yaani ukisikia ngoma inogile ndio ile pale. Yule mwanangu yule analiwa fresh. Yaani mimi nakwambia, yaani jambo gumu lishaisha.
Kabisa.
Yaani jambo gumu lishaisha.
Sasa akishagundua sasa ni wewe. Yaani maana yake wewe unanichezea fix, unanitumia message baadaye unajifanya.
Yaani
Yaani
Kishada wala. Unajua wewe Kishada, subiri subiri.
unatengeneza tatizo au baadaye unajipa kulisolve. Eh.
Nisikilize kwanza Kishada. Yaani iko hivi. Yule pale ngoma hizo kubwa pale. Yaani akipiga tiki tu ameisha.
Ah, wewe. Eh. Ah, halo, hiyo elimu hiyo mimi sina. Wewe umenizidi.
Mimi nina shule, wewe njoo nitakutengeneza. Eh.
Umenizidi tabia halo.
Ah.
Kwenye kipengele kama hicho.
Ah, wewe tatizo zako Sultani muoga sana.
Ila sasa sikiza, yule ni mke wa mtu lakini.
Bila kujali. Kishada, yule pale mume wake anaondoka pale miezi mitatu, miezi mitatu hajarudi. Afu yule binadamu.
Wewe unamuonea hasara atumiki.
Ah, ana mboga fresh.
Ah, Au kweli kukaa nyumba moja bachelor, bachelor watu wabaya sana.
Eh. Ah, wewe si bado mwanafunzi?
Bwana sasa sikiliza bwana, tuachane na mada hizo.
Mhm.
Bwana wewe, jambo lile bado halijaisha. Yule mwanamke alikuja hadi ofisini. Ametia sana fujo.
Mhm.
Sijui unanielewa vizuri. Fujo ametia sana. Sasa na mpaka yeye alijua ninapozama najiuliza mimi nyumbani narudi vipi? Yaani mimi nikirudi nyumbani na wasiwasi tu itakuwa ni kesi.
Wewe mwanangu ulikuwa unatakaje?
Ah, mimi bwana kama kuna kinachowezekana mimi naomba nipe kwanza hifadhi kwako pale. Kwa sababu naona muda uliobakia mimi pale siwezi kutoboa. Kweli rafiki yangu mimi pale naenda jela. Mimi nipe hifadhi pale kwako. Nikae hata kama ikawa wiki mbili nijipange pange nikusanye nguvu, mimi nikachukue chumba changu. Yaani kwa kifupi mimi kule siwezi kurudi tena.
Shada. Shada. Shemeji bado atakuja.
Wapi?
Hamda pasuana bali alafu nyumba mimi nimepanga misala nyumba ile.
Mimi kwako pale hawezi kupata sana pajua na mwanamke.
Hebu subiri kidogo mwanangu. Kwa mswani, mambo yako. Salama kabisa. Niko sawa tu. Tofali zipo za kutosha. Tofali moja shilingi 1000. Shilingi 1000 hiyo pia na usafiri. Tofali 3000 zipo. Wala hamna shida. Unazoa mzigo mpaka na uache. Gari ninayo hapa hapa. Gari na vijana pia wa kupandisha na kushusha wapo. Kuna sehemu moja wameandika Matunje Investment huku kama unaelekea Lindi huku kwa Mchimbi huku chini. Mimi niko utanikuta hapa hapa. Haya, karibu sana mzee. Jitahidi, jitahidi. Haya. Sasa mwanangu, alo.
Sasa unafikiri pale akupajua atamwambia nani?
Kumbe shemeji hapajui pale.
Hapajui. Na ndio maana nikaja kwako wewe. Mimi naomba unisave katika jambo hili.
Basi poa mwanangu, hamna noma.
Da, fresh bwana. So, mimi naamini sitakuwa nimehamia shuleni hapo hapo.
Hiyo mwanangu imeisha. Hapa ndo shuleni. Na mimi nitakutengeneza sasa. Uoga uondoe.
Bomba fresh. Ah, we umetisha.
Dada wana. Ndio inavyokuwa mwanangu.
Mzee, mimi naomba tukutane kwa sababu lile tukio alilolifanya Kishada siku ile mimi sijapendezwa nalo. Kwa hiyo mimi nilichokifikiria nimeona ile jambo bora mimi nilifikisha tu polisi. Kwa sababu alichokifanya pale amekudharau hata wewe, kwa sababu zile lugha zako anazijibu. Mimi zimeniumiza moyo. Sema tu kwa sababu siku ile mimi nilikuachia kisu wewe kwa sababu wewe ndio ulikuwa umenisindikiza pale. Lakini kama mimi ungeniachia nafasi, mimi ningemharibu ule pale. Kwa hiyo mimi naona tulipeleke swala polisi.
Nashukuru sana mawazo yako, tuko pamoja na mimi. Na mimi naumia sana kichwa kwa jambo hili. Kwa hiyo kama umeamua kufanya hivyo sawa, lakini sasa hebu kwanza tusichukue hatua hiyo, hebu turudi kwenye serikali ya mitaa. Alafu baada ya pale nadhani tutapata mawazo au tutapewa mawazo, alafu ndio tutasonga mbele. Lakini kwa sasa hivi tuende serikali ya chini kwanza.
Kinachoniuma zaidi, mimi kila siku sasa hivi toka tangu yeye amepotea, tangu Kishada mfiche. Yaani mimi napata wakati mgumu wa kuingia kazini mapema kwa sababu yaani muda mwingi nikiamka najikuta jaketi yangu limechafuka, suruali imechafuka, shati limechafuka. Kwa hiyo kazi ambazo mke wangu alitaka zifanye mimi nikiwa kazini nakuja kuzifanya mimi. Mimi nawezaje kumwacha huyu mtu? Yaani kiukweli mzee wangu alichonifanyia, kwa sababu haiwezekani. Mke wangu ametembea naye, ameona haitoshi, ameamua kumchukua anakaa naye ndani kama mahali amelipa yeye, au inawezekana mzee labda mahali tumelipa watu wawili, alafu kuna jambo ambalo unaendelea kulikingia kifua, mimi uniambie chochote. Kama kuna jambo niambie.
Naomba usifikie hivyo. Hata mimi naumia moyo wangu. Na ndio maana nakusupport kwamba ili wewe lifanya ni sawa, lakini nimekushauri kwamba usiende ngazi ya juu. Hebu tuende ngazi ya chini kwanza. Hata mimi naumia.
Sasa kama ngazi ya chini basi tuondoke sasa hivi.
Basi tuondoke, haina shida.
Mgonjwa anaendelea vizuri. Utatoka hapo utaenda pale dirishani kwenda kuipata bili yako. Baada ya kufanya malipo unaweza kwenda sasa, maana umesharuhusiwa.
Dirisha lipi?
Ukishatoka hapo nje kwa mkono wa kushoto. Lakini muhimize mgonjwa kunywa maji mengi sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana dokta kwa huduma zenu nzuri tangu mmetupokea mpaka hivi leo mnaturuhusu.
Ndio. Nasi pia tunashukuru kwa ukarimu wako. Basi mimi naenda.
Basi sawa.
Mgonjwa pole.
Hivi wewe mwanamke una shida gani wewe? Ah, usingizi wa masaa mawili tu ushakojoa wapi? Ingekuwa kama usiku mzima ingekuwaje? Ona, yani hadi mimi umenilowesha jamani. Ndio nini hivi sasa? Unataka kuniambia hadi umri huo, yani wewe mpaka sasa hivi unakojoa na hii ni mara ngapi nakwambia? Eh? Aya, geto ndo la mwenyewe ile. Aya, godoro lishaloa tunafanyaje hapa? Unadhani hata mimi mwenyewe namwambia nini hapa? Na unavyonikalia kimya maana yake nini? Dharau au?
Bahati mbaya tu.
Bahati mbaya ushawahi kuiona bahati mbaya au umefanya makusudi?
Nisamehe, hapana, sijafanya makusudi.
Nikusamee nini? Naomba toa mkono wako, usinishike hapa. Naomba niache huo mguu.
Nisamehe mpenzi wangu.
Naomba niache.
Jonas, jamani.
Jiandae uondoke na usijisaulishe, usije ukaanza kutafuta kwenu.
Mbona unakuwa mkali?
Sawa, naomba uvae nguo zako uondoke.
Nisamehe. Natoka.
Sawa, vaa nguo uondoke. Sasa unasubiri nini?
Usinikaripie.
Wewe mwanamke wa aina gani kujificha na shuka hivi si unaona aibu? Wewe una alivyolikumbatia shuka, mwanamke wa aina gani wewe? Mwanamke mzuri kikojozi.
Kumbe bahati mbaya tu.
Yaani sitaki kukusikiliza chochote mpaka uniambie yule niliongea naye kwenye simu ni nani, na anakuwa na mamlaka kabisa ya kusema eti mimi huyu mume wangu. Unamaanisha kwamba tuko wawili au? Masiala? Hiyo message sio nimekufuadia umeisikia hapo, alafu unaniambia eti masiala. Unanifanya mimi sina akili mzuri au? Wewe muda wote mimi nakaa hapa na kuvumilia, nakuwa na subira, mume wangu hayupo amesafiri, alafu leo unanikutanisha na mwanamke kwenye simu naongea na ananitukana mimi. Mimi ni nani wako na yule ni nani? Sitaki, nataka uniambie yule ni nani. Sina muda wa kukusikiliza wewe. Ha? Eti masiala. Kwa hiyo unafikiri mimi unayoyafanya siwezi kuyafanya huko. Lakini ninakaa najua naiheshimu ndoa yangu na kuheshimu wewe na uheshimu na utu wangu. Alafu kumbe wewe uko uliko huko kuna mambo unayafanya. Baba, nataka uniambie ni nani. Na kama tuko wawili niambie tuko wawili. Uwezekani mimi unaniacha dilema hivi. Matusi ananitukana mimi eti mume wangu. Mimi namwibia yeye mume. Mimi namuiba yeye mume, si ndio? Huko ongee naye vizuri na mimi ongee naye vizuri. Yaani unajiona kindume, bonge la dume, si ndio? Jinga ni mpumbavu wewe.
Kwa tatizo la mkeo, lile sio swala la kumpeleka hospitali.
Ni kweli. Maana tumemrudisha jana tu hapo hospitali.
Yule mkeo sio nini kinachomsumbua, yule ni mashetani. Ana jini mahaba.
Mashetani?
Ndiyo.
Mashetani ametoka wapi?
Mashetani bwana, yapo aina tofauti au yapo ya aina mbili. Kuna mashetani ya kurithi, kuna mashetani ya kutupiwa.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Nitachokushauri hapo bwana, cha kufanya wewe ukipata muda uje ofisini.
Ofisini kuja sio tatizo. Nachofia mimi gharama, maisha yenyewe unayaona.
Usiwe na wasiwasi sana, hakuna gharama. Na ukifika pale ndo tutajua inakuwaje, kama atahitajika labda ngamia au mbuzi, labda sijui hata kuku, sijui yai, tutajua hapo baada.
Tena huyo nasikia mayo yayo.
Ndio nasikia.
Mayo huyo ana nani?